Kwamba kura ya tarehe 27 sio kura ya kawaida. Kwanza ni kura imesababishwa na kifo cha mbunge wenu. Pili, kura hii ya tarehe 27 Novemba, vile mmetuona hapa, ni kura inaenda kwa kura ya kihistoria ya kuleta jamii ya Waluhya pamoja na kurejesha heshima ya Mluhya. Nataka kwa njia ya kipekee nishukuru seneta wa jimbo hili, Senator Boni Khalwale, the bull fighter, Imbulio Mutaha. Nishukuru Senator Cleo Malala, my brother, deputy party leader wa DCP. Nishukuru ndugu yetu Brayo. Nishukuru sana wakili Edgar Busiega, ako anakuja atakuwa na sisi. Nishukuru kijana wetu kitu kando, waje tushikane, tusimame na ndugu yetu Seth Panyako, tukomboe Malava. Muko tayari tutembee pamoja? Muko tayari tukomboe hii Malava? Muko tayari turejeshe heshima ya Mluhya? Leo nasema hii sababu kile Bwana Ruto na yule ndugu yake mtu wake mkono anaitwa Farouk wametuonyesha ni madharau. Kutoka kampeni hii ianze, Mudavadi, Wetangula, Oparanya, they are the senior most leaders kutoka sehemu yetu. Hao ndio wanakaa na Bwana Ruto, lakini Ruto hawaamini. Haamini hata huyu Senator Khalwale aliyopata kura nyingi sana hapa hata kumliko yeye mwenyewe. Anaamini tu mtu mmoja, omwana omunande wali Farouk Kibet. Hata akituma pesa haamini Mudavadi akuje hapa na pesa ama Wetangula. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Lakini wawama mungo mwo omukeni kecha lundi niyo cha jikoni lundi ahupangileke mungo mwo, sio ni kukosea heshima. Hiyo imeonyesha madharau kwa Bwana Mudavadi. Inamaanisha Mudavadi hatoshi, Wetangula hatoshi, Oparanya hatoshi. Na sisi tumesema hivi, Bwana Ruto, ukikuja hapa ukisema eti sisi hatuna akili, eti hatuna ajenda, imeonyesha wazi inaanza na wale viongozi wako kwa Kenya Kwanza. Wewe usipoamini Mudavadi aje asimamie kampeni ya kiti kimoja cha Malava, inamaanisha unasema oh, huyu Mudavadi hana akili ya kutosha kushinda kiti hiki. Ni kweli si kweli? Huyu Wetangula hana akili ya kutosha, Oparanya hana akili ya kutosha. Lazima mimi mwenyewe nikuje na Faruku wangu na pesa yangu ninunue hawa Waluhya wanipe kiti. Mukinunuliwa jamii ya Mulembe, mupee Ndakwa. Ndakwa akifika bungeni atakuwa anawakilisha nyinyi ama Farouk Kibet? Bosi wa Ndakwa atakuwa ni wewe mtu wa Shivakala ama ni mtu wa Sugoi? Si atakuwa anakuwa answerable kwa Sugoi? Na Ruto atakuwa anamwambia kama si pesa yangu nilitoa nikanunua watu yako, wewe haungeenda bunge. Atamheshimu mbunge wenu kweli? Na sisi tumesema hayo madharau. Bwana Ruto, ulikuja hapa Malava ukasema hatuna akili. Jana nimekuona Ukambani kwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka, pia ukamba ati hawana akili. Alafu eti unatafuta Wamalwa, eti unatafuta Kalonzo, eti utununue vile umenunua Savula. Mimi nataka niambie Bwana Ruto, hata kama utanunua kila mtu hapa Uluyani, hawezi nunua kijana ya Wamalwa. Sawa sawa? Hata kama utanunua vyama vyote Western Kenya, you will never buy DAP Kenya. Sawa sawa? Hata kama utanunua wabunge wote, yule mbunge anayekuja Malava anaitwa Panyako Seth Ambusini, hawezi nunua huyu jamaa. Sawa sawa? Na leo nawaambia watu wa Malava, huyu Panyako tayari ameonyesha ujasiri. Alitafutwa achukue milioni 50 awachane na kiti aungane na Bwana Kasongo. Panyako akakataa hizo pesa, wakaongeza pesa zikafika milioni 100. Kule Banisa tulikuwa na mbunge mgombezi wa DCP alipewa 100 million na Ruto, akaingia State House akachukua pesa akawachia Ruto kiti. Ruto amedouble pesa kwa Panyako, Imefika 100 million. Panyako amesema sitaki pesa yako, mimi nataka nitetee watu wangu. Huyu aliye hapa sio mtu wa kutunuliwa, ni kiongozi shupavu na tayari ashaonyesha kwa uongozi wake. Sio tu a national leader, he's an international leader. Amekuwa mtetezi wa wauguzi, nurses wote Kenya, na yeye hawezi akanunuliwa. And these are the kind of MPs, leaders we need in Kenya. Vile mnavyoumia hapa Kakamega ni sababu mna wabunge walienda bungeni wakanunuliwa, wakaambia Zakayo, we ongeza ushuru. Akasema naongeza ushuru kwa mafuta. Akasema yes sir, tunaongeza ushuru hata kwa transportation. Akasema nini? Yes sir. Tunaongeza fees. Wakasema nini? Yes sir. Finance Bill 2023 wakapitisha. Bei ya maisha, gharama ya maisha ikapanda. Leo 2024 Finance Bill iliongeza ushuru, mkaumia vile mnavyoumia. Wakaleta mambo ya SHA, wakaleta mambo ya housing levy. Ni kwa sababu mna wabunge walionunuliwa kusema yes sir, 2024 Finance Bill ikapita. Lakini hapa Kakamega najua siku ile tutakuwa na huyu Panyako, anaweza nunuliwa kweli? Up to now kama amekataa pesa ya Ruto 50 million, ndio atakubali 100,000 wabunge wananunuliwa nayo kweli? So niko hapa kuwaomba watu wa Malava, mtupe shujaa huyu. Hapa kwenu Kakamega kuna hospitali ya St. Mary's Mumias, imekuwa inafanya kazi kwa miaka 100 tangu wakati wa mkoloni Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki hadi Uhuru Kenyatta. Kufika kwa mtu anaitwa Ruto akaleta mambo ya sha, she, shi, sho, shu. Hospitali yenu ikaanguka bwana. Miaka 100 Ruto ameangusha hospitali ya 100 years sababu ya sera zake mbovu. So we need a leader atakayeenda ambie Ruto no, SHA is not working, haifanyi na mimi nataka iondolewe. Yule anaweza sema hiyo ni nani? Yule anaweza sema hiyo ni nani? Mtamuunga mkono aende huko awatetee. So sitaki kusema mengi, nataka niambie ndugu yangu Musalia Mudavadi, ndugu yangu Weta, ndugu yangu Oparanya, wamekuja hapa wanaambia Waluhya ati haiwezekani, ati sio rais ashindwe kura hapa Afrika, ati president akikalia kwa kiti hawezi akaondolewa. Mudavadi alisema, hakusema? Leo nataka mjue hivi, kufika sasa marais 7 wamepelekwa nyumbani one term. Juzi tumekuwa Seychelles, rais wa Seychelles amepelekwa one. Kule Malawi Chakwera amepelekwa one. Malawi, kutoka huko tukaingia upande wa Nigeria one, Liberia one. Hapa Kenya mnasemaje? Mnasemaje? Aende asiende? Zakayo na ushuru wake aende asiende? Kasongo na uongo wake aende asiende? Lakini Musalia na Weta wanasema ati mvumilie tu na Ruto na ushuru wake na Zakayo hadi 2032. Wao wanashiba, ninyi si mnaumia hapa? Wanasema mwenye shibe hamjui mwenye njaa, si ndio? Wao wameshiba, wanasema sisi tuendelee kuvumilia kuumia na ushuru wa Zakayo. Sisi tunasema kama hao wamepangwa hadi 2032, sisi tunasema 2027 Zakayo Kasongo aende asiende? Hebu nione mikono mnasema aende. Na mimi nimeambia Mudavadi, Mudavadi, mimi nilikuwa nimesimama urais 2013. My big brother Boni Khalwale, huyu ndio alikuja na Soita Shitanda, wakasema kwa ajili ya umoja wa Waluhya, wewe you are younger, step down, support your brother. 2013, kwa heshima ya ndugu zangu wakubwa, huyu Khalwale, Soita Shitanda, mimi nili step down for Musalia Mudavadi, nikamuunga mkono, nikamchapia campaign kule Bungoma, Trans Nzoia, Wabukusu walimpa kura kuliko Vihiga. Sasa yeye amesema ati 2027 anataka awachie mwana Munande. Mumwambie Mudavadi, kama wewe na Weta mnaogopa huyu Goliathi anaitwa Ruto, huyu anaitwa Zakayo, mtoe jam. Mimi ndio nanena huyu mwanaume, sawa sawa.
Beshi wakala, muli tayari? Muli tayari khuna neno munande ino? Na mwenye baluyasa munyala mwarera president. Bamayi munyala na bazo munyala? Munyala. Na mwe banande bongene. Na mwe basebe bongene. 2027 kifunguo ni tarehe 27 mwezi huu. Heshima hiyo ikirudi, sababu niko naleta next week Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtamkaribisha? Niko naleta hapa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mtamkaribisha? Naleta hapa Bi Martha Karua, mtamkaribisha? Tuko mtihani mkubwa hapa Western ni Malava. Mtihani wa pili ni kule Mbeere Mlima Kenya. Mtihani wa tatu ni Magarini kule Pwani. Sasa wote wanaangalia kwa coalition yetu, ni nani atabeba bendera 2027. Mtihani ni huu kujua ni nani ana uwezo wa kumshinda Kasongo. Ninyi mkijitokeza mupitishe Panyako, mwangushe Ndakwa. Lisina liyeyo ali Ndakwa, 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 Ndakwa kaleta. Mkiangusha Ndakwa, mtakuwa mmeangusha Zakayo. Na mtaonyesha wenzangu ambao tunapishana nao ya kwamba Waluhya wako tayari kutoa the sixth president of the Republic of Kenya. Muli tayari vandu vefwe? Mulema nende Panyako? Mulema nende nafwe? Wacha sasa nilete mwenyewe ajitetee, awaombe kura. Na kabla hajakuja, niko na msichana Gen Z hapa. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Niko na msichana Gen Z ametoka kule Bungoma. Amesema anakuja kuombea Seth Panyako kura. Yeye ndio anaenda kwa women rep wa Bungoma kwa chama chetu cha DAP Kenya. Mumeona vile ni kasupu? Ma-Gen Z mnataka namba? Hebu chukua kalamu haraka haraka. Okay, kaa tayari.